Mko anaenda kuchinja kuku na panga. Mbona panga kubwa sasa? Angetafuta kisu.
Aende nyumbani awai faster.
Leo mimi sikupi. Yaani wewe leo mimi sikupi kwa sababu umekuja hapa jana. Jana umekuja ukasema kwamba nikusaidie, nimekusaidia ukasema utafiksi. Mpaka jioni hujanirudishia, alafu leo tena unakuja tena kuomba tena. Mimi sikupi wewe, sikupi. Sikupi.
Sio issue hiyo bwana, nakwambia sio issue hiyo.
Yaani sitaki kusikia, sitaki kusikia kabisa, sitaki kusikia kabisa. Wewe jana umekuja ukaniambiaje nipe hizo kondomu mimi nitakurudishia. Nimekupa zote tatu hujarudisha. Leo tena umekuja na kiburi chako ili nikuone huruma. Siwezi kukupa. Sikupi. Kabisa sikupi, yani sikupi. Huyu msikia huyu ana tabia mbaya huyu. Jana amekuja bana akasemaje niazime ndomu, nikamwazima hizo tatu. Akasema jioni nitakurudishia, mimi nikakubali kwa sababu huyu ni mwanangu. Lakini huyu mimi na mind kaenda akatumia zote na hajaleta. Alafu leo kaona aje na wewe nimpe anione aibu. Mimi siwezi kuona aibu kwenye kukupa. Sikupi kondomu. Sikupi. Sawa eh? Sikupi. Yaani wewe baba wewe utakuja kufa vibaya wewe kwa uongo wako utakufa vibaya na mbinguni una siti. Yaani ndio hivyo, mimi sikupi. Usiniangalie kwa jicho la huruma. Mimi leo sina huruma. Mimi ndio Israeli mkatalo. Leo sitaki. Simpi leo.
Nibla.
Dada, vipi? Vipi? Nini tena?
Nibla.
Wewe dada na unaacha upiru wa aina hiyo. Yaani mwenzio wako kukosa kinga tu unataka kumpige baba akapiga nini kwenu? Sitaki fujo hapa.
Nibla. Najitunza kwa ajili yako, kumbuka Nibla.
Nini unajiuza? Hapa sio sehemu ya dangulo, kajiuzeni huko kwenu. Kama mnajiuza kajiuzeni huko kwenu, tokeni, mimi sitaki Nibla. Ondoka.
Najitunza kwa ajili yako Nibla, unanifanyia ujinga Nibla.
Unajiuza, kajiuzieni huko. Haya, muondoke. Sema na wewe baba umezidi. Yaani wewe umezidi na mbinguni una siti wewe. Mbwa wewe. Unapenda tu malaya kuoga. Shetani wa kiume.
Yaani kitu ambacho nyinyi hamtaki kuamini. Mimi nikipanda kwenye mnazi na hakikisha mpaka nazi hizo tano. Tena sio moja moja, nadondosha.
Ah we.
Huo uongo, acha uongo wako huo wewe.
Hamna.
Sasa mnanibishia kama ni vipi mmoja amtoe dada yake hapa, anaombeshwa mtu maji. Peni kabisa.
We muongo wewe.
Huo uongo.
Wewe uongo.
Ah we. Huo uongo, huo uongo.
Wewe uongo.
Acha
Mnafiki nini?
Huo uongo.
Uongo.
Nini nasikia udongo, udongo, udongo umefanyaje? Udongo umefanyaje?
Sio udongo. Huyu muongo.
Au nani huyu? Muongo.
Muongo.
Kafanyaje?
Sikia wanasemaje? Mimi nikipanda kwenye mnazi sidondoshi nazi tano kwa mara moja, yani kuunganisha nazi tano siwezi.
Yaani ukipanda mwanzi mitano haraka nini? Yaani sijaelewa.
Pia sio mianzi, mnazi. Mnazi.
Mnazi. Ehe, sasa hapo ndo tunaenda kuelewana vizuri. Mnazi umefanyaje?
Yaani huyu bwana sawa?
Bwana huyu.
Kafika hapa anatuambiaje? Sawa? Yaani yeye akipanda kwenye mnazi, umeona? Ashuki mpaka angushe nazi hizo tano na anaunganisha.
Yaani huyu akipanda mnazi, ashuki mpaka anaangusha nazi tano, si ndio? Yaani hizo nazi tano anaunganisha.
Anaunganisha Huyu.
Huyu.
So moja moja.
Anaunganisha.
Huyu muongo, wewe muongo. Yaani wewe jinsi ulivyo na kitambi chako cha chips unganisha, muongo. Muongo wewe, muongo. Wewe muongo. Huyu muongo huyu.
Shwari inakuwaje?
Kama kawa, oa Sengo vipi? Oa, naomba tuongee mara moja.
Nikutongoze.
Sio unitongoze, naomba tuongee. Tuongee mara moja, tuongee.
Tuongee.
Mimi na wewe tuongee.
Ila huyu muongo, wewe muongo.
Sengo, sikiliza. Nimekuita hapa kwa ajili ya ile issue uliyofanya juzi.
Nimemfanya uzi tena.
Sio kumfanya uzi. Lile jambo ulilofanya juzi. Nimekuita hapa twende ukweni, ushaharibu. Twende ukweni ukanitetee.
Nikakuweke.
Sio ukaniweke, shika adabu yako. Nakwambiaje? Twende ukweni ukanitetee.
Wewe na unaongea taratibu kumbe nikakutetee.
Ewa. Umo umo.
Ukweni kwako kuna kikao.
Kuna kikao ndio nimesha kikao. Sasa wewe nataka uwe shahidi yangu ukanitetee.
Sawa, kama mambo ya kukutetea mimi kwenye kikao naweza. Yaani mimi kupanga maelezo, mambo ya protocol. Mimi mbaya, mimi naweza nakunyoshea vitu. Yaani ukweni kwako nikitoka mimi nakwambia unaoa muda huo huo.
Sasa hivi tunaondoka hapa.
Sasa mimi sijakunywa chai.
Wewe usijali mambo ya chai, utakunywa huko huko.
Kuna ukoko huko.
Sio ukoko, utakunywa huko huko chai. Chai utakunywa huko huko, twende.
Ah, chai nitakunywa huko huko.
Huko huko utakunywa chai, twende.
Mimi nilijua ukoko.
Ah, hamna mambo kwa twende.
Sasa ule wako nisinywe chai huko.
Ubaya ubwela, ubaya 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 ubwela, ubaya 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 ubwela, ubaya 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 ubwela.
Naam, karibu chai.
Asante.
Nini? Niache bana wewe. Mkwe humu hamna chumvi, chumvi hamna chumvi. Tulia, unanifinyia nini bwana? Chumvi hamna humu chumvi.
Unasemaje?
Chumvi hamna chumvi, naona kuna kachumbari, pilipili, chumvi, chumvi.
Unapenda eh?
Eh?
Unapenda eh?
Unasema?
Unapenda?
Ah, wewe naijua hiyo. Tulia, wewe uijui hiyo. Eh. Uijui? Naijua hiyo, naijua hiyo, naijua. Ila mimi miogo napenda, miogo napenda.
Ah. Angalia. Mkwe, hapa kuna tuhuma zimetufikia. Kuna malalamiko mwenzako huyu ametufikishia hapa. Inasemekana umeenda kuazima mipira kwa jirani, umeenda kucheza mechi ya ugenini, hali ya kuwa wewe hapa unatambulika kama mkwe wetu. Umeshatoa kishika uchumba, umetoa mahari nusu.
Miogo imenikwama, miogo. Miogo ilikuwa imenikwama.
Yangu. Weka kwanza huko.
Mkwe wanalomba haya, mkwe wanalomba haya. Hajasikia nimekutengeneza.
Eh? Unasemaje wewe?
Eh, umesikia?
Wewe. Mkwe angekuwa amefanya hayo binti yetu, wewe hii hali ungeipokea vipi? Tungekuwa tunazungumza kirafiki hivi? Mke wangu huyu ametukosea.
Mkwe, kwa hicho ulichokifanya umemkosea sana binti yetu. Ndo kwanza hata bado hujamuoa unaanza kutoka nje ya ndoa. Hivi ukimweka ndani ya ndoa itakuwaje? Si utamfanya kama tambalala deki? Kiukweli katika hili umetuumiza sana. Binafsi sikuungi mkono kwenye hili. Umesikia mume wangu? Alichofanya sio kitu kizuri.
Nimuulize sasa jambo la msingi. Una neno gani au una kitu gani cha kutuambia sisi juu ya hizi tuhuma ambazo zimetufikia?
Bamkwe, mimi nimewasikia na nimeelewa vizuri tu. Hizo tuhuma pia nimezisikia, lakini inanihuzunisha sana kwa sababu hazina ukweli wowote. Huyu Sengo mimi ni rafiki yangu na ndiye shahidi ninakuja naye hapa.
Nini? Ni Saida.
Sio Saida, shahidi, shahidi yangu.
Shahidi. Ah, ni mimi hapa.
Sasa nadhani yeye anatoa maelezo kamili ya kueleweka hapa, tofauti na yale ambayo mmeyasikia.
Sasa wewe usizungumze, huyu si ndo shahidi yako? Acha tumuulize shahidi yako. Wewe shahidi?
Mimi? Nani?
Shahidi.
Mimi Saidi, sio Saidi, shahidi. Mimi sio Saidi. Si ndio shahidi? Shahidi.
Sawa. Huyu bwana alikuja kwako kuazima mipira?
Huyu bwana kafanyaje? Tulia sasa, nisikize vizuri. Huyu bwana kafanyaje?
Alikuja kwako kuazima mipira?
Mpira. Mpira mimi sichezagi mpira. Labda mpira upi unaozungumzia?
Tunauliza hivi, alikuja kwako kuchukua kondom?
Nini?
Kondom.
Usinifinye sasa mimi huo umenileta mimi kama shahidi. Sasa unanifinya nini sasa? Tulia sasa niseme ukweli. Tulia. Sasa mimi bwana msema ukweli mpenzi wa Mungu, na mimi ni mpenzi wa Mungu kwa sababu mimi sijuagi kuongopa. Yaani kama unavyoniona mimi utu uzima wote huu sijui kuongopa kabisa yani hapa nilipo. Na hata nikifa mimi kaburi langu haliwi refu, linakuwa tu nazikwa juu juu kwa sababu mimi ni mtu wa maana kabisa, yani sijuagi kuongopa.
Kuhusu swala la kondomu hilo bwana, kuhusu swala la kondomu huyu bwana, ni kweli kwa sababu huyu bwana anamjali sana mwenzake. Yaani kwa hilo mimi namsifu. Hilo mimi namsifu kabisa 100%. Wewe bwana, wewe mtu wa maana kabisa, unamjali mwenzio. Kwa sababu huyu akitaka kupiga mechi zake za nje wanatumia kinga. Hilo mimi namsifu. Yaani wewe umepata mume. Mume tu umepata. Sasa huyu bwana kweli alikuja akaniomba kondomu. Alicho mimi nikera mimi kitu kimoja, tulia sasa. Wewe ni mtu wa maana sana, unamjali mwenzio ndio vizuri. Vijana wawe kama huyu, yani wawe wanajali wenzi wao. Wakiwa wanatoka nje ya ndoa wawe wanatumia kinga kama huyu. Yaani huyu hapa mkwe mmepata. Alichonikera huyu mimi mpaka nimemkunjia. Huyu bwana alikuja akasemaje? Niazime kinga. Nikamwambiaje mimi kinga zenyewe ninazo tatu, yani kile kipakti. Zile zinakaa mule tatu. Three time wanasemaga wenyewe wazungu. Sasa nikamwambia je, ziko tatu. Nikikupa tatu mimi mwenyewe jioni nina show. Akasema mimi nitajua jinsi ya kufix hilo swala. Wewe tulia sasa. Wewe niipe. Nikamwambia utanirudishia, akasema mimi nitakurudishia. Nikamind mimi bwana, akachukua kaenda katumia zote. Zote tatu huyu baba akatumia zote tatu. Alafu hajarudi kunirudishia wala kuniambia chochote, akakimbia mazima. Sasa alipokuja na huyu mimi nikajua labda mtu mwingine ndo anaenda kupiga tena show. Nikawakumbusha kwamba simpi kondomu zangu zingine kwa sababu ile hajanirudishia, na ndo nikawashauri atumie kinga. Huyu bwana ni malaya. Yaani kuhusu tu swala la umalaya, huyu ana umalaya mkubwa sana tena Concord, lakini kwamba huyu yeye anatumia tu kinga, kwamba anamkinga mwenzie. Yaani kuhusu mkwe hapa mmepata, anatumia kinga vizuri sana. Anatumia kinga huyu.
Jishikilie. Utauponza.
Hiyo utauponza ndo nimekusikia vizuri. Utauponza.
Sasa na mimi natoa maamuzi ya familia. Natoa maamuzi ya familia nikiwa kama kichwa cha familia. Wewe si umetukataa na sisi tunakukataa.
Sio hivyo baba, sio hivyo kabisa. Naomba mnisikilize hata kidogo. Msimsikilize huyu.
Wewe naye nini? Kwani mimi hapo nimeharibu kitu hapo, nimeharibu.
Hapo umetengeneza.
Nimetengeneza. Sasa huyu mbona ananilaumu wakati mimi nimemwaga sifa zake kwamba ni mtumiaji wa kinga mzuri.
Wewe nisikilize. Wewe umetukataa na sisi tunakukataa. Kuanzia leo na kupiga marufuku kukanyaga miguu yako kwenye uwanja wangu wa nyumba.
Ba mkwe akasema kuanzia leo nataka apike kuku.
Kelele bwana.
Sikasema nataka kupika kuku, ba mkwe anataka kupika kuku.
Nyamaza bwana, nakwambia nyamaza. Ushanaribia ujue hapo. Baba, naomba unisikilize hata dakika mbili tu. Kwanza nakuomba.
Wewe nisikilize. Wewe umetukataa na sisi tunakukataa. Kuanzia leo na kupiga marufuku kukanyaga miguu yako kwenye uwanja wangu wa nyumba. La pili, na kupiga marufuku kuwa na mahusiano tena na binti yangu. Posa ulioitoa hiyo mali yetu, na hiyo mahari nusu ambayo umeitoa ni halali yetu. Hakuna yetu. Tumemalizana.
Baba, sio hivyo. Mimi nakuomba unisikilize. Msimsikilize huyu, ni kishikwambi tu. Anayoongea yote hayana ukweli. Mngenisikiliza dakika mbili tu.
Tumemalizana. Mke wangu. Huyu ni marufuku kanyaga hapa.
Sawa.
Na wewe nikikukuta sehemu yoyote upo na huyu bwana na kukata masikio, chizi wewe. Hapa mdahalo umeisha, shughuli imeisha, ondokeni makwenu.
Hapo sasa, hapo ndio umeongea mkwe, hapo umeongea. Kuhusu chakula cha mchana lazima tukipate kwa sababu mimi mwenyewe nikifika kwangu sina uhakika. Yaani uhakika mimi kula sina. Kwa hiyo wewe fanya tu mpango wa chakula cha mchana kweli.
Unapenda eh? Unapenda eh?
Kupenda Kula.
Unapenda kula?
Mimi kula napenda. Umepata wako wa maana sana. Mimi napenda mkwe kula.
Narabu. Nisubirieni hapa nirudi.
Na mkwe mtu wa maana kabisa anaenda kuchinja kuku. Miogo unaondoka nayo tena. Mkwe mkarimu sana, mkwe mkarimu sana. Yaani huyu kapata wako na nyinyi mmepata mkwe kabisa ambaye anatumia kondomu. Safi. Mkwe anaenda kuchinja kuku na panga. Mbona panga kubwa sasa? Angetafuta kisu.
Wewe.
Subiri kwanza, subiri. Hivi pale yani mimi nilikuwa sijaelewa kwa sababu baba mkwe nimemsikia leo anaenda kuchinja kuku, mara katoka na panga, nikajua ndo anakuchinja kuku na panga, mara katukimbiza. Sasa kwa nini katukimbiza? Sasa pale mimi sijaelewa, yani mimi kwangu hakuna uhakika wa kula, nikajua mchana tunapiga pale, kwa sababu mimi mwenyewe kula kwangu tu mpaka Mungu aingilie kati. Yaani maisha ni magumu. Sasa yani nini kilitokea mpaka katukimbiza na panga?
Wewe mwanangu, wewe maji, huna kitu akilini. Ya akili yako itope kabisa. Mimi nilitegemea unakwenda pale kwenda kunitetea, lakini umeenda pale mara yote umegonganisha.
Nimekugonga.
Sengo. Wewe Sengo wewe.
Sasa mimi sijaelewa, yani mimi sijakusikia vizuri, ndio maana nikakwambia kama nimekugonga nisamee, nisamee.
Sijamaanisha umenigonga, naomba unielewe. Sikiza, nisikize vizuri. Nasema hivi, wewe ulipaswa kwenda pale kunitetea, lakini ulichokwenda ukifanya pale ni kwamba umegonganisha mada. Umegonganisha mada.
Ah, hapo ndo nimekuelewa, kumbe mimi nimegonganisha mada. Sasa wewe ulitaka mimi nisemeje wakati mimi pale nimeenda tu vizuri, nimewaambia tu vizuri kwamba wewe ni mtu wa maana, mtu wa Mungu, ukifanya michepuko yako unatumia kinga, yani unajali afya. Sasa mimi pale nimekoseaje wakati nimeenda nimemwaga sifa zako kemkem, sifa kibao. Mgombea kabisa, wewe unafaa kupewa jimbo. Nashangaa sasa wao wametutimua eti kisa mimi nimegonganisha mada wakati mimi nimeongea ukweli. Nimewambia kabisa pale kabisa, wewe ukichepuka unatumia kinga. Mimi nimekosea nini hapo? Au ulitaka nisemeje?
Kwa hiyo wewe unakuniambia kwamba ulichokifanya kile ni sahihi, si ndio? Yaani kwenda pale kulopoka ile lolopoka ni sahihi kwako wewe, si ndio hivyo? Yaani umenikosea kupita maelezo. Mimi nilitegemea unaenda pale kwenda kuwaelezea situation jinsi ilivyokuwa kwamba bwana, mimi nilikosa nini? Nilikosa pesa. Shemeji yako alikuja nyumbani bila kunipatia taarifa, na mimi mifukoni nilikuwa pecha ya lolo, sikuwa na chochote kitu. Ikabidi nije moja kwa moja kwako wewe, na nikakupangilia kabisa kwamba bwana, naomba nini unisaidie hata shilingi 3,000 tu, 3,000 tu.
Sasa wewe Nibla kujisaidia unajisaidia wapi? Hapa hamna kichaka, utajisaidia wapi bwana? Labda tu tukasaidie nyumbani. Ukajisaidie huko, unajisaidiaje hapa kichaka? Hamna, hamna kichaka.
Nimekuambiaje? Ulitakiwa unitetee pale, unisaidie kwamba shemeji yako alikuja kwangu bila taarifa na mimi mfukoni sikuwa na kitu. Kwa hiyo ikabidi nije kwako unisaidie shilingi 3,000 afanye nauli awai kwao.
Sasa hapo wewe si ndio ungesema mapema? Yaani ulitakiwa tu uniambie mapema kwamba wewe tukifika pale sema kama mimi nimekuja kuazima 3,000 wewe hujaelewa, au ukasema mambo ya kondomu. Ndio ungeniambia sasa wewe mapema. Lakini wewe umekaa kimya, mimi mpaka nimemwaga sifa zako wale wamechukia. Sasa mimi mwenyewe sikujua kama atachukia. Sikujua, yani mimi ningejua kama ningechukia mimi ningeacha.
Sengo, Sengo, Sengo. Hivi wewe unataka nikuelekeze kitu gani pale? Ushafanya tayari, mke nimemkosa, kishika uchumba pia nimekikosa.
Sikia sasa. Hayo mambo mimi na wewe marafiki tusigombane. Sawa? Tusigombane. Cha kufanya wewe niambie jana wewe jana ulipochukua ile kinga ulienda wapi? Yaani ulienda kumshenyeta demu gani? Ulienda kumshenyeta demu gani? Niambie rafiki yangu, niambie.
Wewe Sengo wewe. Sengo. Mimi naona sasa tunaanza kuvunjana heshima. Haya yote ambayo umenifanyia haya, unaona hayatoshi, unataka nikwambie eti nimeenda kumchenyeta demu gani ili upate nafasi ya kwenda kutangaza kijiji chote hichi kwamba nimelala na mwanamke fulani. Tafadhali. Tena koma. Tena koma koma sava. Sitaki unizoee. Maana unakuelekea sasa ni kubaya. Urafiki wenyewe utakufa huu.
Kufa? Nani mimi nitakufa?
Urafiki utakufa. Tutaua uhusiano wa urafiki. Mimi na wewe hatutakuwa marafiki tena. Ukiendelea tabia yako ya kishikwambi, ushikwambi wako huo kwamba kila unachokisikia basi unafikiria kwa kitoa toa tu kila mtu akijue. Tutakosana.
Sasa wewe ni Ibla, yani mimi na wewe kugombana kisa kukuuliza tu umemshenyeta demu gani au umeenda kushebele shebele wapi ndio tunakosana mimi na wewe. Niambie bwana demu gani wewe? Acha habari zako bwana. Niambie demu gani umeenda kumshenyeta?
Wewe umbwa wewe. Wewe umbwa wewe. Wewe.
Nibla, Nibla. Yaani mimi na wewe tu ugomvi kisa unitajie tu demu gani umeenda kumshebele shebele ndo unanifanyia hivi mimi. Ila poa nitajua tu, nitajua. Haina noma, nitajua.
Lambecho
Kibango hicho.
Cha wachawi.
Kibango hicho. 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 Kibango hicho.
Cha wachawi.
Kibango hicho.
Cha wachawi.
Kibango hicho. Kibango hicho.
Cha wachawi.
Kibango hicho.
Kibango hicho. Cha wachawi. Kibango iko. Kibango iko. Cha wachawi.
Kibango hicho. Kibango hicho. Cha wachawi.
Kibango hicho. Kibango hicho.
Cha wachawi. Tunakusikiliza mkuu.
Yule kijana Sengo ameshaingia kwenye 18 zangu. Kibango hicho. Kibango hicho.
Cha wachawi.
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 Ah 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 ah. Ah ah ah. Ah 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 ah. Misigaro, nenda kaeke viara.
Oh, mkuu, hilo lina shida. Acha nikaeke tukajionee ubwabwa na matando.
Amenasa. Amenasa.
Amenasa. Amenasa. Amenasa. Amenasa. Amenasa. Amenasa. Amenasa.
Amenasa. Amenasa.
Ameshatuharibia mipango yetu.
Nani kamwokoa huyu?
Ha! Mkuu amelimuvu.
Huh?